Kuwa na wabunge wengi wa chama kimoja hakuna kinachopungua. Kwanza ukienda kwenye kumbukumbu inaonyesha kwamba mabunge hata wakati wa chama kimoja wabunge walikuwa ni wakali kweli kweli, na hata mawaziri wengi walichukulia hatua katika mabunge hayo pamoja na kuwa chama kimoja. Mimi niko hapa nafahamu tumekuwa na bunge la upinzani, lakini tumekuwa na bunge la CCM na sasa. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba ni muhimu tukajipanga kuhudumia Watanzania kwa usawa. Na spika tumempata ambaye ni spika wa viwango, tutapata fursa ya kutoa hoja. Sasa watu wakiishi kwa historia au kwa kuhisi haitakuwa sawa sawa. Mimi nachoona kwamba humu ndani kuna kanuni, kuna katiba, kuna sheria, hakuna mbunge ambaye anazuiliwa kutoa hoja zake katika bunge. Na tumefanya hivyo mara zote. Kwa hiyo wananchi wao na matumaini makubwa na bunge hili, wao na matumaini ya Mheshimiwa Rais, wao na matumaini ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutafanya mambo makubwa zaidi. Mimi ni miongoni mwa wabunge ambao tumejipanga kutopoa kabisa. Nimeahidi wananchi wangu kwamba pale nilipoishia nitaanzia pale na ikiwezekana nitazidisha zaidi kwenda mbele. Kwa hiyo mimi hiyo siwezi kuwa na hofu katika jambo hilo. Ni wabunge waliokuja, kila mtu ajue amekuja hapa kwa ajili gani. Mbunge aliyekuja hapa yeye watu wake wamemtuma nini? Kama kuna mtu ametumwa kuja kuvaa suti, hiyo ni shauri yake. Lakini mimi nimekuja kuwakilisha watu na nitajenga hoja bila kuangalia makunyanzi ya mtu. Nikisema kama kuna hoja imekuja mbele yangu, nitajaribu bila kuangalia sura ya mtu. Na huo ndo uhuru wangu, na hiyo ndo katiba inavyosema, na hizo ndo kanuni za bunge. Sasa wabunge waliokuja hapa ni vizuri pia kupokea kwamba ni kweli ni wengi wa chama kimoja. Lakini je, wingi ni sababu ya kutofanya vizuri? Hapana. Na wabunge wajue, hasa ambao tumeanza nao, bwana bunge la kwanza, wananchi pia wanafuatilia bunge, wananchi pia wanasoma Hansard, wanafunzi pia, wananchi pia wanafuatilia vyombo vya habari. Ukifanya vizuri watakwambia umefanya vizuri, ukifanya vibaya watakwambia umefanya vibaya. Na kwa sababu Watanzania ni wengi, tumekuja hapa wachache kama watu 300 katika watu milioni 63, wananchi katika jimbo lako ukipwaya humu ndani kwenye bunge wakakuona unapwaya, ni wazi kwamba uchaguzi ujao hautakuwa miongoni mwetu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni mapambano. Tumeenda kwenye uchaguzi ndani ya chama kulikuwa na watu wengi sana, watu mpaka jimbo moja watu 20, 15, sio? Sasa wale ambao hawakuja bungeni wanakufuatilia, wanasema one mistake one goal. Kwa hiyo ukiteleza wenzako wanachukua nafasi. Kwa nadhani ni kujihami tu kwamba uwe mbunge wa kiwango, uwe mbunge ambaye unajua maono ambayo rais anataka, unajua maono ya chama chako, unajua Watanzania wa sasa na hasa vijana wanataka nini. Kwa lazima tuishi kwa namna hiyo. Ubebe makundi yote. Yaani mbunge lazima balance. Uone mahitaji ya vijana sasa, uone mahitaji ya watu wazima wa umri mkubwa, uone mahitaji ya kina mama, uone mahitaji ya watu umri wa kati. Hayo yote lazima ucheze nayo katika kujenga hoja zako katika bunge. Mimi naamini kwamba tutaenda vizuri, watupe nafasi, tutawakilisha vizuri kwa na hatutawaangusha. Pia kuteua mtu lazima uone mtu ambaye anakusaidia. Lazima muimbe wimbo mmoja. Wanasema Waswahili, ndege wafanana huruka pamoja. Kwa hiyo sisi tumpe nafasi Mheshimiwa Rais, atakuwa amepata muda wa kutosha. Tangu tunafanya kampeni alikuwa anaangalia angalia, amefanya kazi na watu wengi. Na ana vyombo hapa na pale, ana taarifa na mafaili yetu. Kwa hiyo yeye atakayemleta kama ni mwanamke mwanaume, sisi tutampokea kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutampa ushirikiano wa kutosha. Muhimu tu ni kwamba lazima aje afanye kazi ya watu, maanake watu pia wanasubiri. Mheshimiwa Rais akishileta jina waziri mkuu, watu wapate matumaini pia katika hilo. Lakini pia atakapokuwa anahutubia bunge, tunatarajia kuwa na kauli hizo za matumaini. Ndio ambacho wananchi wengi wanasubiri kwamba rais atakapohutubia bunge kwa niaba ya Tanzania, basi lazima tutibu yote yaliyotokea, mambo mbalimbali haya, tulete Watanzania pamoja, tuishi kama ndugu, tuondoe mambo ya chuki, giriba hizi na huba, tufanye kazi kama Watanzania. Kwa hiyo natarajia kwamba rais atakuja pia katika muondoko huo, kwa sababu alishaanza na yeye ndio ametoa maelekezo kwamba tunataka kuleta na makamu wa rais naona amezungumza vizuri sana Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi amesema serikali inakusudia kuleta maridhiano, na hilo ni jambo kubwa kwamba tumeenda kwenye uchaguzi, kila mtu alikuwa anataka nafasi yake, hata ndani ya chama tulikozana hapa na pale. Sasa ni wakati wa kutibu makovu yaliyotokea, lakini kiongozi mkuu na mfariji mkuu katika nchi ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo yeye ndio mbeba maono wa Tanzania, na tunaamini kwamba kazi yote ifanye vizuri. Alishaanza na ana uwezo mkubwa, atatupeleka mahali ambapo Watanzania wote wanatarajia kwenda. Kwa hiyo tuwe na matumaini kwa Mheshimiwa Rais kwamba hiyo ni maono yake na ataishi katika ndoto zake hizo za kutuunganisha, kutuleta pamoja na kufanya kazi kama Watanzania, na tuchape kazi, tuitafute Tanzania ya matumaini makubwa kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu.